Siri. Kwa hiyo taarifa unazisikia Nabi kaondoka, Mayele anaondoka, wewe unafurahi.
Baba sio hao tu. Kuna Aucho pale anaondoka. Kuna huyu nani mdaka mishasi, mdaka nini sio anajua mwenyewe. Naye anaondoka zake. Pale hamna kitu baba. Safari kazi sasa tubona ile.
Kwa hiyo wewe kusikia hao watu wanaondoka, wewe kwako moyo na furaha.
Burudani kabisa kaka. Yaani burudani. Wametutesa sana baraka miaka miwili tunakaa bila hata kombe ndugu yangu, hata kombe la kuku hatuna. Wametutesa wewe. Mambo mengi tuna kitu sima tumekaa kimya tuongee.
Kwa hiyo sababu ni Bangala, Mayele, Aucho.
Hao kaka. Mimi kwanza nilikuwa siwapendi vibaya, yaani kwanza kama ningekuwa Mungu angenishusha mimi uwezo, wavunjike miguu tu wote wale. Wote. Wasio hata Nabi mwenyewe afurushwe kama mwizi tu aondoke zake.
Kwa hiyo kusikia siku ya kwanza unaamka tu, maana ilikuwa usiku.
Baba.
Thank you Nabi, wewe ukaenjoy.
Yaani mimi kwanza hata siku nilipiga pilau nyumbani. Familia yangu kwanza ilikula kabisa ilikula chakula kizito. Nilienda kuvunja kibubu changu, nilipiga pilau.
Kibubu umevunja kisa Nabi kuondoka Yanga.
Kisa Nabi kuondoka. Alikuwa tutesa miaka mingi.
Lakini wewe umempiga hapa kwa Mkapa?
Licha kumpiga wenyewe akapoteza matokeo akayapotezea kwa michezo ya kimataifa. Ile mechi ya kimataifa ndio kaja kafuta matokeo, lakini tukiwa tumewapiga wanakataa.
Hivi mtu ukimchukia manake anajua sana eh?
Sio anajua sana, hao wanazidi mdomo. Mdomo ndio unawaponza kaka, si nini hao mdomo. Lakini hawana lolote, mimi nakwambia angalau usajili wa mwaka huu tunaofanya sisi kufuru.
Nimesikia kwamba kuna mchezaji kutoka Rwanda pale, Onana ameshamalizana na Simba, unamzungumziaje? Bereke atakuwa na nafasi?
Kaka nakwambiaje, kwanza Simba pale kama mtu unajifanya kama kila siku namba unayo, kazi unayo. Kuna vyuma vinatua pale. Wewe ngoja leo juma ngapi? Jumapili, Jumatatu.
Lakini nasemekana wananchi wanataka kuondoka na Mzamiru pale.
Hawawezi bwana kaka bwana. Maneno tu ya mitandaoni bwana wewe. Mzamiru wewe chimbuko lake Simba. Wewe tokea niambie, tokea unapomwona Mzamiru alicheza timu gani? Simba yule. Wa mtu na Mzamiru kaka hawawezi. Yaani sisi kutoa mchezaji kutoka kwako kuja kwetu na
Tegemee msimu unaokuja na nyinyi mtafanya parade kama ya wananchi.
Nakwambiaje, tena mara mbili ya zaidi walichokifanya hao.
Sasa hivi mtu anapanda fuso.
Kaka, sisi tunapanda ya force kaka. Fuso ya nini sisi fuso inatusini? Hii fuso kwa niaba ya hamasa na vitu vingine. Na mbona wanaiga? Alafu kizuri kinafanyika Simba. Yanga wanaiga. Mimi sinakwambia kaka, tumeanza kuvaa jezi sisi, wao mgongo wazi. Uongo kweli? Tumeanza kuvaa viatu sisi, wao walikuwa wacheza piko, uongo kweli?
Njoo, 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 njoo. Mwamba kabisha. Mwamba anasema sio kabisha kwamba Simba kwanza kuvaa jezi kabla ya Yanga.
Yaani huyu sio kweli kwa sababu mimi Yanga sasa hivi huyu haniwezi. Sasa anavyoongea anaongelea tu upinzani bwana.
Huyu Mwamba akasema yeye alipika pilau baada ya kuona Nabi kaondoka na Mayele anaondoka.
Unajua sisi Yanga tubahatishi. Kila tunalolifanya tuko clear, sawa? Ina maana kaondoka Nabi tutamleta zaidi ya Nabi. Sawa? Kwa hiyo
Pitso Mosimane alihusishwa na Yanga kashasajili Abu Dhabi.
Kaka, ngoja kwanza.
Huyu haniwezi kaka.
Hao hamna lolote kaka, wanazungumza tu. Wewe Nabi ndio kwa kioo pale mfunguzi
Nabi ndio anacheza mpira. Nabi anafundisha.
Sasa viongozi wanakuambia kabisa sisi ndio master wetu Nabi, akiondoka Nabi sisi tumefeli.
Kaka mkubwa, umemuona huyu?
Wanaongea
Huyu ndio mwenzake, lakini mwenyewe anatambua kama mimi haniwezi.
Mwenzangu wapi bwana?
Angalia, hapa tusiongelee ushabiki, tusiongelee nini. Ila timu inapokuwa inafanya vizuri, hata kama ni timu ya mwenzako, unatakiwa unaipongeza kwa sababu nini imefanya vizuri. Mtoto mwenzako anapokuwa anafaulu shuleni, wewe kwako ni zero. Unampongeza yule mtoto mwingine ili kwamba apate mafunzo kwako pia.
Kaka, wamefanya vizuri, wamekutana na nani?
Wako pia, au sio?
Wamekutana nani? Simba tumewapiga goli mbili.
Sasa huyu ndio ni mwenzangu, lakini panapokuwa na mtu anafanya vizuri, lazima mpongeze.
Huku tu kaka, hamna anachofanya vizuri. Wewe timu zao wameshuka daraja wote walikuwa wanacheza nao.
Sasa ngoja.
Huyu mwenzio anasema kwamba yeye kuondoka tu kwa Mayele, kuhusishwa Mayele kuondoka Yanga na Nabi yeye kapika pilau.
Wameshuka daraja.
Amepika pilau. Sasa hilo pilau sikalila pia limevimbia, lakini kwamba hapa tunaongelea masuala nini bwana? Kwa sababu huyu anazungumzia tu kwamba ile masuala ya ushabiki, au sio? Tunataka tuzungumzie na masuala, angalia, tuzungumzie na masuala ya upendo pia katika timu.
Kweli,
Ushanielewa? Tuzungumzie ile upendo wa kindakindaki. Kwa sababu umeona kama sisi Simba, huyu si mwenzangu, lakini najaribu kupinga hoja zake kwa sababu kila unaona tofauti, kwa sababu ni mshabiki ile.
Hakuna, naona una chemchemi za Yanga wewe, mimi nakwambia.
Angalia, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Una chemchemi za Yanga.
Asubiri, angalia kwanza, asubiri.
Huyu ni mwanaspoti.
Ngoja. Okay. Au sio bwana?
Huyu ni mwanaspoti.
Mimi nakwambia huyo ana chemchemi za Yanga.
Lakini naongea ukweli.
Ngoja kwanza.
Wametutesa sana kaka.
Tunazungumza, ngoja kwanza.
Wametutesa sana sisi Yanga.
Msikilize, msikilize.
Umeteswa nini sasa?
Wametutesa sana wewe.
Yanga na nyie ambaye anaweza kusema ameteseka ni nani?
Ehe. Sawa sawa.
Sisi tumeteseka sana.
Kwa sababu ndani ya miaka 4 tuna struggle tukiwa tunahangaika kubadilisha wachezaji. Nyie mkiwa mnaenda na
Sawa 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 sawa.
Tunatengeneza kikosi.
safari yenu. Tunatengeneza kikosi.
Kikosi.
Kama
Fikizi mko wamefanya nyingi
Sawa?
unazungumza, wewe unataka
sana licha
Na
mabishano,
kutengeneza kikosi.
hii kwa sasa hivi wewe upo katika process ya kutengeneza kikosi.
unataka kwenda kwa hoja. Kama unataka kwenda kwa hoja.
Kama unataka kwenda kwa hoja tutazungumza.
Yanga, lakini
Kaka, sisi ngoja kwanza kaka.
Okay,
Sisi kila mchezaji tunaenda
Mateso ya miaka 2 anampa shida.
Subiri kwanza, subiri, subiri, subiri. Ngoja kwanza, subiri kwanza.
Okay, angalia, okay, ngoja kwanza. Hivi Yanga ilipokwenda kucheza fainali kule. Mimi si taifa langu hili. Hivyo nitaipongeza.